Habari, siku ya leo naomba tuzungumzie ni jinsi gani unavyoweza kuwasiliana vizuri na mteja wako au mteja ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasiliana vizuri na mtoa huduma wako. Jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu tena siku ya leo. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yetu hii, please fanya hivyo leo. Subscribe kwenye kitufe chekundu hapo ili tuweze kwenda pamoja kila napoweka video kama hizi, basi wewe unaweza kuzipata moja kwa moja. Basi kama nilivyozungumza mwanzoni, tutakwenda kuzungumzia ni jinsi gani basi unaweza ukawasiliana vizuri na mtoa huduma wako au mteja wako. Hapa sasa nataka nizungumzie ni jinsi gani ambavyo mteja anaweza kuwasiliana na mtoa huduma wake vizuri. Kumbuka watu wa huduma wako wachache na wateja ni wengi zaidi. Kwa mfano mimi ambao ni content creator, nimekuwa katika content creation industry hii kwa almost miaka 8, so nina experience kubwa sana ya wateja wetu mbalimbali ambapo wanashindwa kuwasiliana na sisi vizuri, hatimaye wanaweza kuwa wanalalamika, hatuwezi kuwajibu message zao, hatujibu jumbe zao, ni kwa sababu tu hawawezi kuwasiliana vizuri na sisi. Tatizo moja kubwa ni kwamba mtu anaweza akakusalimia tu, anaingia inbox kwako na kukwambia mambo, anaishia hapo. Kwa usipomjibu ndani ya saa 24, labda masaa 24, unakuja kumjibu baada ya siku moja, siku mbili, unamwambia poa, anakuambia tena habari za huko. Unajua vitu kama hivyo. Sasa mtu huyu anakuwa hayuko serious na kitu anachokihitaji. So kama wewe unahitaji kitu fulani kwa mtu fulani, hakikisha unafanya mambo haya matatu. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unapoingia inbox yake kwenye WhatsApp yake au message yake ya kawaida, anza kwa salamu, habari fulani. Kwa mfano kama sisi ni PJ Projects, habari PJ Projects au habari Pius. Mimi naitwa fulani. Namba 2, jitambulishe wewe ni nani? Mimi naitwa Pius Justus, mimi naitwa Anael, mimi naitwa Mosh, mimi naitwa Francis, mimi naitwa Edward, mimi naitwa Bakari, mimi naitwa Eva, mimi naitwa Evodia. Vitu kama hivyo. Jitambulishe, mimi ni fulani, nimekuona au nimeona matangazo yako kupitia mtandao wa YouTube, unafundisha 1 2 3. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida au sijaelewa sehemu fulani, nahitaji msaada wako. Kitu gani hujaelewa, unaweza kalist pale 1 2 3. Kwa hiyo ukishaandika vile unatuma ujumbe huu. Kwa mimi nitakapofungua pale ninaona full package, umesalimia, umejitambulisha wewe ni nani na una shida gani. Kwa hiyo ni rahisi zaidi sasa mimi kuja kuwasiliana na wewe, kuweza kujibu message yako vizuri kabisa, kuliko ile mtu anaandika mambo afa ameishia hapo. Ukimjibu kesho yake salama, anakuambia tena habari za huko. Unajua vitu kama hivyo vinapoteza muda sana. Kwa leo hii nataka nikusanue kijana mwenzangu, njia rahisi sana kuweza kuwasiliana na mtoa huduma wako na kuweza kukusaidia kwa haraka zaidi ni wewe kufanya mambo makuu matatu. Cha kwanza kabisa, salimia, muda huo huo jitambulishe wewe ni nani. Baada ya kujitambulisha wewe ni nani, muda huo huo elezea shida yako ni nini na uweze kumwomba msaada aweze kukusaidia. Hivyo ataweza kujibu message yako na ataweza kukupa utaratibu wa huduma zake na hatimaye ukaweza kufaidika na kile kitu ambacho yule mtu anakitoa au anakifundisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri umeweza kunielewa siku ya leo kijana mwenzangu, nimekusanua. Hiyo ni tip nzuri sana. Hata kama unahitaji msaada kwa mtu yeyote yule, hakikisha unajali muda wake, hakikisha unafanya hivyo vitu vitatu nilivyokuambia siku ya leo, na nakuhakikishia kabisa utajibiwa kwa haraka kadri iwezekanavyo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Mimi ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects. Hakikisha sasa una subscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kupata tips kama hizi kila siku. Asante sana, nikutakie siku njema.